Matumaini yangu ni mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tunaendelea tena na sehemu ya 21 na 22 simulizi yetu hii Hitaji la Moyo. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe sana, ila ningependa kidogo tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 19 na sehemu ya 20. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tulikuwa tumeona mambo yalivyokuwa yametokea kwa mtoto Catherine, na vile vile tulikuwa tumeona pale mambo yalivyokuwa yametokea kwa Sara. Na kiukweli Catherine alikuwa amechoshwa sana kutumia vile vidonge ambavyo alivyokuwa amepewa vya kuweza kurudisha kumbukumbu yake. Na kwa upande wa Rosie, yeye alikuwa akipanga mipango jinsi ya kuchukua mali za Moses. Sasa mpenzi msikilizaji, nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii? Vipi mtoto Catherine atakuwa salama kweli? Na vipi Sara na ujauzito wake? Na vipi kwa upande wa Rosie atafanikiwa kuchukua mali za Moses? Basi tuweze kuungana katika sehemu hii ya 21 na 22 tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 06 20 68 39 36. Basi mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena na ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi usiache kubonyeza neno subscribe kwa siku ya leo. Na leo mpenzi msikilizaji, ningependa kujua unasikiliza Simulizi Arena kutokea wapi? Kama upo Tanzania, basi unaweza kaandika Tanzania, mkoa ambao uliopo, na si mbaya kama utataja na sehemu ambapo ulipo unasikiliza Simulizi Arena. Ila kama wewe upo nje ya nchi, basi unaweza kusema nchi gani ambayo unasikiliza Simulizi Arena. Na vile vile usisahau kumkaribisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu. Mwambie mwenzako hapo, bwana, kuna kitu kitamu ambacho kinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi karibu sana kwenye sehemu hii ya 21 na 22. Karibu sana. Kama wahenga wanavyosema kuwa wakati ni ukuta, na ukijaribu kupigana nao basi unaweza ukaumia mwenyewe. Basi siku zilizidi kusogea na hatimaye miezi 9 iliweza kutimia, Sara akiwa mjamzito. Ndipo muda wa kujifungua ulipoweza kuwadia, na jambo hilo liliweza kumlazimu Rahma aweze kumpeleka Sara hospitalini. Sara aliweza kufikishwa pale hospitalini na madaktari walianza taratibu za kuweza kumsaidia Sara ili aweze kujifungua vizuri. Basi madaktari wakati wanapambana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kwa Sara, Moses yeye alikuwa afahamu chochote kinachoendelea. Muda wa Moses yeye alikuwa ameshika laptop yake na alikuwa akiendelea kufanya mambo yake. Wakati huo Rosie yeye alikuwa busy na simu yake na alikuwa akiendelea kuwasiliana na Dr. Johnson. Penzi lao lilionekana kabisa kwamba lilikuwa limepamba moto sana kwa kipindi hicho. Mungu msaidie Sara aweze kujifungua salama. Alikuwa akizungumza Rahma na alikuwa akisubiri majibu kutoka kwa daktari baada ya kumfikisha Sara pale hospitali. Basi baada ya masaa kadhaa Sara alifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Furaha haikuweza kabisa kujificha kwenye sura ya Sara baada ya kufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Ndugu yako amejifungua salama. Hongereni sana, unaweza kwenda kumuona sasa. Daktari alikuwa akimwambia Rahma, na Rahma alitoka pale na kwenda kumwangalia Sara. Hongera sana kwa kupata mtoto wa kiume, alizungumza daktari na kumkabidhi mtoto Sara.
Wakati huo Rakma alikuwa pembeni akimtazama Sara. Hongera sana rafiki yangu, umejifungua mtoto mzuri kweli. Sijui kama anafanana na baba yake au? Rakma aliweza kumuuliza Sara. Kiukweli anafanana sana na baba yake. Mungu asante sana kwa kunisaidia, nimejifungua salama, alijibu Sara kimoyomoyo. Kwa upande wa pili kulikuwa na Rose alikuwa akizungumza pale na Dr. Johnson. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Naamini kila mtu anatamani kumiliki pesa na miradi yake mwenyewe. Naamini hata wewe unapenda hilo, alizungumza Dr. Johnson, na alikuwa akimwangalia Rose pale. Ni kweli mimi napenda, natamani miliki miradi yangu mwenyewe, Rose aliweza kumjibu Dr. Johnson, na alikuwa akimtazama, yani akujua Dr. Johnson alikuwa akimaanisha kitu gani. Okay, nisikilize. Mimi nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Kama litakupendeza basi nitakusaidia kutimiza lengo lako la wewe kumiliki kampuni, alizungumza Dr. Johnson, na alisimama kidogo kuzungumza, kisha akawa anamwangalia Rose pale, ambaye Rose alikuwa makini sana akimfuatilia pale Dr. Johnson na kusikiliza. Rose naye alizungumza na alikuwa makini sana kumsikiliza Dr. Johnson. Naomba unisikilize kwa makini sana. Moses anamiliki kampuni na vitu vingine vingi. Unaonaje kama hivyo vitu vyote utamiliki wewe? Dr. Johnson aliweza kumuuliza Rose. Itapendeza sana kama nitakuwa mmiliki wa mali zote, ila sijui nitatumia njia gani kukamilisha mpango huu. Nisikilize Rose. Nimepanga mpango, kama utashirikiana na mimi vizuri, naamini utafanikiwa na kampuni itakuwa mikononi mwako. Nipo tayari kushirikiana na wewe ili tukamilishe lengo letu, Rose alizungumza, na kiukweli alionyesha kabisa kwamba alikuwa tayari kufanya kile kitu alichokuwa anataka kuelekezwa pale na Dr. Johnson. Nisikilize. Cha kwanza kabisa inatakiwa tupate hatimiliki ya kampuni ya Moses. Baada ya hapo tutajua kingine cha kufanya ili tuhakikishe kwamba kila kitu kinakuwa mikononi mwako, alizungumza Dr. Johnson. Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo na kila kitu naamini kitakwenda sawa. Sawa Rose, mimi nipo kwa ajili yako na nipo tayari kukusaidia. Ondoa shaka. Kila hatua utakayokuwa unafikia basi utakuwa unanieleza ili nijue jambo gani la kufanya, alizungumza Dr. Johnson. Sasa kwa upande mwingine kule nyumbani ambapo kwa Mr. Moses, Catherine alikuwa pale na baba yake ambaye ni Mr. Moses. Baba, mama yupo wapi? Aliuliza Catherine. Ametoka kidogo, ila muda si mrefu atarudi. Baba, ina maana kina mama wote wako kama alivyo mama au wengine wapo tofauti? Catherine alimuuliza baba yake, na kiukweli Moses alikuwa akimwangalia mwanae. Kuna nini? Mbona unaniuliza hivyo? Aliuliza Moses, na alikuwa akimtazama Catherine kwa makini mkubwa. Mbona mama mara kwa mara anaondoka? Aliuliza Catherine. Kwa hiyo huwa unabaki peke yako nikiwa kazini? Moses aliuliza kwa sababu hakutegemea kusikia kitu kama hicho kutokea kwa mwanae, kwamba mara nyingi akiwa anaelekea kazini basi mke wake naye ambaye ni Rose naye alikuwa akitoka. Ndiyo anaondoka, Na kwa nini mimi sina kumbukumbu baba? Aliuliza Catherine. Kuna ajali ilitokea ndio ilisababisha uweze kupoteza fahamu na kumbukumbu zako zimeweza kupotea siku hiyo. Aliongea Moses na bado alikuwa akitafakari sana yale maneno ambayo alikuwa amezungumza Catherine. Sawa baba, alijibu Catherine. Sasa kwa upande wa Sara, yeye alikuwa amemshika mwanae pale. Baba yako angekuwepo angekupatia jina, ila hakuna kilichoharibika. Nitakupatia jina kwa niaba yake na mimi nitalipenda tu. Sara alikuwa akizungumza kwa kimtazama mwanae, na wakati huo Rakma alikuwa amekwenda kununua matunda kwa ajili ya Sara baada ya kupewa maelekezo na daktari. Baada ya dakika kadhaa, Rakma aliweza kurejea pale na matunda. Sasa kwa upande wa Rosie na Dr. Johnson, baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana pale kati ya Rosie na Dr. Johnson, Rosie aliweza kurejea nyumbani huku akiwa na mpango wa kuhakikisha kwamba anamiliki zile kampuni ambazo alizokuwa akimiliki Moses. Na alikuwa amedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba mali yoyote ambayo alikuwa nayo Moses basi inakuwa ya kwake. Lakini wakati Rosie yeye akiwaza hayo, Johnson naye alikuwa anaandaa mpango wa mali zote za Moses aweze kuzipata kupitia Rosie. Yaani wanawake wapuuzi sana. Yaani huyu ni namba moja kabisa katika wapuuzi. Acha niendelee kumtumia kwanza, huku nikisubiri kukamilisha mpango wangu. Nikikamilisha tu atakuwa na nafasi hata kuonana na mimi tena, alizungumza Dr. Johnson huku akiendelea kumwagilia moyo baada ya Rose kuondoka hapo. Hii tabia ya kuondoka hapa nyumbani ovyo ovyo sijaipenda kwa kweli. Kumbuka na familia, hivi unatakiwa kuhakikisha kwamba unafanya majukumu yako vizuri. Aya, ulikuwa hutaki Sara aendelee kukaa hapa, ameondoka. Kazi alizokuwa anazifanya umeshindwa kuzifanya wewe. Unataka nini sasa? Moses alikuwa akifoka sana baada ya Rose kurejea pale nyumbani. Inaonekana ulikuwa ukimpenda sana Sara, eh? Mbona unamtaja mara kwa mara wakati alishaondoka? Aliuliza Rose, na alikuwa akilalama kweli kweli. Nikisema kwamba nampenda ni sahihi, na nikisema kwamba simpendi pia ni sahihi. Kwa hiyo utajua ni kitu gani cha kushika, ila unatakiwa kutimiza majukumu yako kama mama wa familia na sio kushinda unazunguka tu mtaani kama vile huna majukumu. Kiukweli nimechukia sana, alizungumza Moses, na alionekana kuchukia sana kwa lile swala ambalo lilikuwa limetokea. Mme wangu, basi nimekuelewa, punguza jaziba basi. Ni kweli nimekosea na sitorudia tena, alizungumza Rose kwa upole, na alionyesha kabisa kwamba hali ya kukubali lile kosa lake, licha akilini mwake alikuwa anawaza kitu kingine tofauti kabisa. Sawa, nakuomba sana uwe karibu na Catherine ili uhakikishe kwamba anatumia dawa inavyotakiwa. Kumbukumbu zake zinatakiwa ziweze kurejea. Sipendi kuona hivi alivyo mwanangu. Sawa mme wangu, usijali kuhusu hilo, hakuna tatizo. Mimi mwenyewe napambana kuhakikisha kwamba kumbukumbu za Catherine zinarudi, kwa sababu ndio furaha yetu sote, Rose alizungumza. Na kiukweli alichokuwa amekizungumza Rose pale kilikuwa ni tofauti kabisa na vile alivyokuwa akitenda, kwa sababu alikuwa akimchukia sana Catherine. Kwa upande wa Sara, yeye bado alikuwa na Rahma. Asante sana rafiki yangu kwa hiki ulichonifanyia. Sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa. Naomba usiniache.
na usinichoke, maana wewe unayafahamu vizuri maisha yangu. Alikuwa akizungumza Sara, na muda wote tayari walikuwa wameshafika pale nyumbani kwake baada ya kuruhusiwa kurudi nyumbani. Usijali shosti yangu, mimi nipo pamoja na wewe, iwe wakati wa mvua ama wakati wa jua. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Ila nina swali moja tu. Vipi kuhusu baba wa huyu mtoto? Aliuliza Rahma, na wakati huo alikuwa amemshika mtoto wa Sara. Ni stori ndefu sana rafiki yangu, ila sina budi kukueleza, maana wewe ni mtu wa thamani sana kwangu. Sara aliongea, na baada ya hapo alianza kumhadithia Rahma kile alichokuwa amepitia mpaka kufikia hatua hiyo ya kupata ujauzito wa mtoto ambaye alikuwa amejifungua. Pole sana kwa uliopitia, ila usijali, naamini muda utaongea tu. Hakuna kilichoharibika, subiri wakati ukifika, kila kitu kitakuwa sawa na hautojutia ulichokifanya. Ila Sara, kwa sasa natakiwa umpatie mwanao jina kwa niaba ya baba yake, alizungumza Rahma, mwanamke ambaye kiukweli alikuwa na busara sana. Yaani ni walikuwa wakiendana sana na Sara, yani kitabia, kwa sababu wote walikuwa ni wastaarabu. Nitafanya hivyo rafiki yangu, hata usiwe na wasiwasi. Basi alizungumza Sara pale. Hapo ni mwisho wa sehemu ya 21, mpenzi msikilizaji, tukutane hapa kwenye sehemu tena ya 22. Bado tunaendelea na nakukumbusha usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena kwa ajili ya kupata simulizi zetu kwa wakati hapo. Na vile vile usiache kulike, kucomment pamoja na kushare mpenzi msikilizaji. Usisahau kwamba mwandishi wa simulizi anaitwa Steven Zakaria na sauti unaoisikiliza hapa ni ya kwangu mimi Victor Dismas. Karibu sana kwa sehemu ya 22. Hakika wewe ni mwanamke mwenye upendo wa dhati sana na unastahili kupendwa. Jambo la msingi, usiache kumwombea huyo mwanaume ambaye amekupatia ujauzito na kupata mtoto naye, maana mwanamke anaishi naye si mwema hata kidogo. Alizungumza Rahma. Unalosema ni sahihi. Anaishi na mwanamke mwenye chuki ambaye anaweza hata kutoa uhai wa mtu. Unatakiwa uweze kumwombea huyo mwanaume ili aendelee kuwa salama, na muda sahihi ukifika mtakuwa pamoja, alizungumza Rahma. Siku mbili ziliweza kupita pale na Sara hakuweza kabisa kumpatia mwanae jina. Lakini baada ya siku mbili aliweza kumpatia mwanae jina. Kuanzia sasa jina lako utakuwa unaitwa Justin. Naamini ni jina zuri na umelipenda mwanangu. Sawa eh? Alikuwa akizungumza Sara na mwanae. Ulikuwa ni wakati wa furaha sana kwa Sara, ila alitamani sana kama Moses angekuwa karibu. Lakini kwa kuwa hakuwa na nafasi hiyo ya kuwa karibu na Moses, basi iliweza kumlazimu aweze kukubali yale matokeo. Sara aliendelea kuishi maisha yake na mwanaye ambaye ni Justin, huku akipatiwa msaada mkubwa na Rahma ambaye alikuwa akihakikisha kwamba kile alichokuwa akihitaji Sara basi kilikuwa kinapatikana, licha ya kuwa hata yeye maisha yake hayakuwa mazuri. Kiukweli Rahma alikuwa na moyo wa upendo sana, na alikuwa akimsaidia Sara, alikuwa akimfariji kwa kiasi kikubwa sana. Sara alikuwa akimshukuru sana Mwenyezi Mungu kumpata mtu ambaye alikuwa na moyo wa upendo kama Rahma. Sasa wakati furaha ikiwa imetawala pale kwa upande wa Sara, Moses yeye alikuwa busy na shughuli zake bila kujua kwamba alikuwa ameshapata mtoto wa pili. Upande wa Rose naye alikuwa busy kutafuta njia ya kupata ile kampuni ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Moses. Mambo yalikuwa magumu sana kwa upande wake, Lakini Rose hakuweza kabisa kukata tamaa. Alikuwa akiweka mipango yake vizuri kuhakikisha kwamba anatimiza lengo lake, huku akipata msaada mkubwa sana kutoka kwa Dr. Johnson. Lakini Dr. Johnson yeye naye alikuwa na mpango wake, na alikuwa akimtumia Rose kama njia tu. Hatimaye miaka kadhaa iliweza kupita na kila kitu kilikuwa kinakwenda kama vile kilivyokuwa mwanzo. Mama, baba yupo wapi? Lilikuwa ni swali kutokea kwa Justin ambalo kiukweli lilimshtua sana Sara. Mbona kila wakati unaniuliza swali hilo? Si nilisha kujibu kwamba ila bado tu unaendelea kuniuliza. Sara naye alikuwa akimuuliza mwanae. Kila siku watoto wengine wanasema kwamba wamenunuliwa zawadi na baba zao, ila mimi sijawahi kumuona baba yangu hata akija hapa, alizungumza Justin. Aya, babako alisafiri. Alisema akirudi atakuletea zawadi nyingi na nzuri pia, kwa hiyo usijali mwanangu, umesikia? Alizungumza Sara na alikuwa akimtoa hofu mwanae, ambaye baada ya kuambiwa hivyo basi alienda kucheza na wenzake. Kwa upande wa Moses, naye alikuwa akiwaza, yani ilikuwa imeshapita muda mrefu sana, lakini hali ya Catherine bado ilikuwa vile vile. Naona kama kuna kitu hakipo sawa hapa. Haiwezekani muda wote Catherine anatumia vidonge vya kumsaidia kurudisha kumbukumbu zake, ila mpaka sasa hivi sioni matokeo. Ngoja ili swala hili nijaribu kulifuatilia mwenyewe, na kisha nataka niende hospitali kwanza. Sijui ni kitu gani ambacho kinamsibu mwanangu. Ngoja kesho niende hospitali nikajue huko, alizungumza Moses, na alikuwa akiongea peke yake pale. Alikuwa amepanga kwa ajili ya kwenda hospitali pale kwenda kuangalia kwamba hali ya mwanae inaendeleaje, kwa sababu vile vidonge vilikuwa vimsaidii. Shoga yangu, kesho natakiwa niweze kwenda hospitali, maana tumbo linanisumbua mara kwa mara. Nataka nikajue ni kitu gani ambacho kinanisumbua, maana hii hali sio ya kuvumilia kabisa. Kwa upande wa Sara, naye alikuwa akipanga kuelekea hospitali siku ambayo inaifuata. Wakati huo Sara yeye alikuwa akiendelea na biashara zake ya kuuza matunda. Sasa wakati Sara akiwa anaendelea na biashara yake ya kuuza matunda pale, iliweza kufika gari moja na kupaki pembezoni mwa barabara. Baada ya dakika kadhaa hivi, alishuka kijana mmoja na kusogea pale alipokuwa akiuza Sara matunda. Madam, matunda bei gani? Kijana yule aliuliza, na alikuwa akimtazama Sara kwa makini hivyo. Sara aliweza kumtajia bei ya matunda. Basi naomba unichagulie mazuri, alafu niweke kwenye mfuko, alizungumza kijana yule, na Sara alifanya kama vile alivyokuwa ameelekezwa. Baada ya hapo kijana yule aliweza kutoa noti ya shilingi 10,000 na kumkabidhi Sara. Sara aliweza kutoka pale na kwenda dukani kwa ajili ya kwenda kutafuta chenchi. Basi alipopata chenchi ile, aliweza kurudi pale, ila hakuweza kumkuta kijana yule. Sasa mbona ameondoka na wakati sijampa chenchi yake? Alijiuliza Sara, huku akitazama huku na kule kama anaweza kumuona kijana yule, lakini hakufanikiwa kumuona. Kijana yule ambaye mpaka muda huu bado hatujamfahamu jina lake, alifanikiwa kufika nyumbani kwao na kwenda moja kwa moja chumbani kwake. Wazazi wangu wamenihimiza sana juu ya kuoa. Naona sasa huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi. Nimetembea sehemu nyingi sana, ila sijaona mwanamke mzuri kama yule. Naamini anafaa kabisa kuwa mke wangu. Inatakiwa nifanye utaratibu ili niweze kumpata. Sina sababu ya kuendelea kusubiri, alizungumza kijana yule, Na alionyesha kabisa kwamba alikuwa amempenda Sara. Steve, ilisikika sauti ya mtu ikitokea sebuleni na alikuwa akimuita kijana huyo. Naam mama, alitika kijana yule, na hapo ndipo tuliweza kulifahamu jina lake kwamba anaitwa Steve. Baba yako ana mazungumzo na wewe, alizungumza mama yake baada ya Steve kufika pale sebuleni. Ndio baba, nakusikiliza, alizungumza Steve na kwenda kukaa pale alipokuwa mama yake. Mimi na mama yako tunahitaji kuona ukipata mke mzuri na mwenye heshima pia. Kuna binti mmoja hivi mimi na mama yako tunamfahamu vizuri sana. Pia naye anatoka kwenye familia yenye uwezo mzuri. Kwa hiyo nimemwona kabisa kwamba anafaa kuwa mke wako. Ni mzuri wa sura mpaka tabia, alizungumza baba yake na Steve. Ni jambo zuri sana baba na mama, ila kwa sasa nimeshapata msichana ambaye anastahili kuwa mkwe wenu. Naomba mnipe muda, nitajitahidi na muda si mrefu nitakuja kuwatambulisha kwenu, alizungumza Steve. Sawa, sisi hatuna kipingamizi, maana nawe una maamuzi yako pia, kwa hiyo hatuwezi kuingilia maamuzi yako, ila unatakiwa ulete mtu sahihi hapa, alizungumza baba Steve. Msijali wazazi wangu, nitafanya hivyo, naamini nanyi mtafurahi. Steve aliweza kuzungumza pale na alikuwa amewahakikishia wazazi wake kwamba muda si mrefu atatimiza kile ambacho wazazi wake walikuwa wakikitaka kwa muda mrefu. Basi muda ulizidi kusogea, hivyo Sara akiwa na Justin waliweza kurudi nyumbani, huku Sara akiwa na ratiba ya kwenda hospitali siku inayofuata. Kesho natakiwa niweze kurudi kule niliponunua matunda, ili angalau niweze kupata nafasi ya kufahamu jina lake tu. Ni msichana mrembo, licha ya kuwa inaonyesha kwamba maisha yake sio mazuri. Alikuwa akiwaza Steve hayo na aliendelea kuchezea simu yake. Licha ya kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Steve kumwona Sara, ila hakuona sababu ya kuendelea kujiuliza kuwa Sara anastahili kuwa mke ama hastahili. Alichokiona yeye kwamba Sara alikuwa akistahili. Basi asubuhi iliweza kufika na Sara aliweza kujiandaa ili aweze kuelekea hospitali kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikimsumbua. Alimvalisha vizuri kabisa mwanae na walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya kutoka. Rakma, naenda hospitali mara moja, maana nasumbuliwa na tumbo, alizungumza Sara na alikuwa akimwaga rafiki yake. Sawa basi, tutaongea baadaye, alijibu Rakma, na baada ya hapo Sara aliweza kuondoka. Upande wa pili, Moses pamoja na Catherine walikuwa kwenye gari na wao walikuwa wakielekea hospitalini. Na uelekeo ambao walikuwa wakielekea ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba walikuwa wanaelekea kule ambapo alipokuwa ameelekea Sara. Basi mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Hospitali ambayo anaelekea Sara ndio hospitali ambayo anaelekea Catherine pamoja na baba yake. Wewe unahisi kwamba Moses na Catherine wataweza kumwona Sara? Na ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya kugundua kwamba Sara ana mtoto na huyo mtoto ni wa Moses? Basi vipi kwa upande wa Rosie ambaye yeye anafanya mchakato wa kuchukua mali za nani? Mali za Moses akishirikiana na Dr. Johnson. Unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Basi tukutane katika sehemu ya 23 na 24. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii ya Hitaji la Moyo kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika tamati ya kipande chetu hiki cha vipande vyetu hivi vya 21 na 22. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79, na usisahau mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 0620 68 39 36. Kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi kwa leo usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya upate simulizi zetu kwa wakati. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi sina la ziada, niseme bye bye, tukutane tena kwenye kipande cha 23 na 24. Bye bye na siku njema.